Usipende vya kuombewa, ombewa.
Amina, amina.
Ndio maana warokore wakati mwingine Tanzania tukienda mbele, Tanzania tunarudi nyuma, kwa sababu tumeombewa na wachungaji wa kila design. Kila mhubiri akiingia wagonjwa, kila mhubiri akiingia jamani wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni Kristo, wanaona wachungaji, wanaonaga wahubiri. Mimi namuonaga Kristo, ya kwamba Kristo yuko ndani yako na mimi niko ndani ya Kristo. Paulo anasema sio mimi nayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake anasema mimi sio Paulo, mimi ni Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukijua unaye Kristo ndani yako, usihangaike kutafuta miujiza. Piga magoti, mwombe Mungu. Jamani, amina. Ninayehubiri hapa sijaokoka jana. Ninayehubiri hapa nimeokoka karibia kwenye wokovu namaliza miaka 40. Nakwambia sijawahi weka mkono. Nikiumwaga na pangu. Muulize jirani yako, umewekewa mikono na wachungaji wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mjihadhari sana. Sasa hivi njaa nyingi. Wachungaji sasa hivi njaa zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamini hao wachungaji hao waamini. Muujiza huko kwa mtu. Muujiza Mungu alishakufanyia. Alipokufa msalabani alichukua dhambi zako, alichukua madhaifu yako, alichukua magonjwa yako. Piga magoti, omba. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mchungaji Patriki unaona hana upako. Nani amekudanganya? Uponyaji sio upako. Uponyaji ni imani. Amen. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuhurumia maisha yako, ni Yesu tu. Mimi naweza nikakaa na wewe nikakuchoka.
Ndio.
Lakini Yesu hawezi kukuchoka. Mchungaji Patriki unaweza ukakaa naye na akakuchoka, yaani akakuchoka. Lakini Yesu hawezi kukuchoka. Mimi hata ukiuma nitakuja, alafu nashangaa nimekata. Maana sisi upendo wetu na kikomo. Jamani, naongea uongo? Yaani sisi upendo wetu na kikomo. Alafu sisi huwa tunapenda, yani tunapendaga vipi? Yani tunapenda, yani ka upendo ketu kana sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe.